Alright, mtazamaji wa SNS, kama unavyofahamu leo SNS tulikuwa hapa Hyatt Regency kushuhudia birthday ya Haji Manara, lakini vile vile uzinduzi wa perfume na uzinduzi wa foundation yake ambayo inafanyika kama Manara Foundation. So miongoni mwa watu ambao wamehudhuria leo hapa niko na Irene Uwoya. Mambo
Poa.
mzima? Sifa ya kwanza ni kupendeza, always tukikutana waga unaonekana fresh sex. Hongera kwa hilo.
Ah, asante.
Kwanza unazungumzaje siku ya leo umekuja hapa kwa Haji Manara na ni issue kubwa anaifanya kijamii, ukizingatia wewe mwenyewe vile vile umekuwa ukifanya mambo haya. Tushaona siku ya ushalisha watu pale next door walikuwa watu wengi sana. Umelichukuliaje hili?
Nimefurahi kuona kwamba watu wengi wanajitokeza kufanya vitu kwa ajili ya jamii. Yeah.
Safi. Haji Manara ameanzisha foundation. Wewe pengine Uwoya tutegemee kuona unafanya kitu kama hiki as kitambulika kama foundation ama organization yote.
Siwezi kusema chochote kwa sasa kwa sababu sijafikiria kufanya kitu chochote kwa muda huu, lakini sijui, inshallah maybe.
Safi. Irene, tumekutana leo hapa lakini naamini ni miongoni mwa mastaa ambao wanaweza kusema Tanzania tunawataja kama wanaishi maisha makubwa ama na mazuri zaidi. Watu wengi na mashabiki zako wengi na umekuwa karibu nao, sometimes unakula nao good time, naweza kusema hii nadhani inakuja unafikiri labda inakuongezea nini especially unapopata time ya kuenjoy muda na marafiki zako?
Nafurahi kwa sababu unajua unapoenjoy na marafiki na nini, kuna vitu unakuwa unapata, unaongeza kwenye maisha yako. Na pia unakuwa yani unafurahi tu hivyo. So unaongeza siku za kuishi.
Safi, mwaka 2018 una define vipi katika career yako?
Nilifanya vitu vingi sana, nadhani kuna baadhi ya vitu ambavyo nilifanya na nilikuwa nimeviandaa kwa ajili ya mwaka huu. So nadhani kuanzia mwezi wa ujao, yeah, nitaanza kuachia kimoja baada ya kingine.
Irene, una mtoto anasoma Feza, tunafahamu hilo. Juzi ametoka matokeo ya form 4 na kuna mengi yamekuwa yanaendelea social media, especially kwa mtoto Paula ambaye ni rafiki yako vile vile Kajala. Watu wamekuwa wakimzungumzia tofauti, especially mastaa nao wamekuwa wakitoa comment zao nyingi tofauti. Baada ya kuona watu the way wanambully au wanamzungumzia vibaya, wewe ulichukuliaje na nini mtazamo wako?
Mi kama mzazi nimejisikia vibaya kwa sababu hamna mzazi anayependa mwanaye asemwe vibaya na hamna mzazi ambaye anamtakia mabaya mwanaye. Kwa hiyo naamini Kajala hakupenda mwanaye iwe hivyo ilivyokuwa. Hakuna mzazi anayependa hivyo. Kwa hiyo naamini yeye kama mzazi anajua zaidi, amejua ameteleza wapi, atarekebisha wapi. Washauri ni wengi, mambo ni mengi, lakini mwisho wa siku naamini yeye mwenyewe anajua zaidi kuliko sisi tunavyojua. Kwa hiyo kwenye hilo swala sidhani kama naweza nikaliongelea sana, lakini nachoweza kukisema kwamba elimu haina mwisho. Kwa hiyo asikate tamaa kwa sababu sio yeye peke yake, sio kwamba eti dunia nzima yeye ndio imekuwa hivyo, wako wengi tu, maybe kwa sababu yeye labda anajulikana and all that. Kwa hiyo aendelee tu na shule hivyo, kuna kuteleza kwenye maisha, lakini mwisho wa siku elimu ndio kila kitu.
Umekuwa unapenda sana kutumia hashtag ya acha unafiki uende mbinguni. Ni kwa nini?
Hilo ni neno tu ambalo tulikuwa na rafiki zangu tunazoea kuliongea.
Ya hai exist kwenye maisha yako kawaida.
No, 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 no.
Tuzungumzie upande wa mwisho, nadhani hili swali la mwisho kwangu. Labda pengine tutegemee kuona Irene ukiingia kwenye ndoa mwaka 2019.
Inshallah tuombe uzima.
Una mpango labda kuongeza watoto wengine?
Yeah, of course. Mungu akipenda, yeah.
Asante sana kwa time yako by the way. Alright, nilikuwa napiga mastori na Irene Uwoya, mimi naitwa Chris Favors SNS.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.